Sasa madam, Uko mzima?
Nzuri sana. Kabisa.
Hebu niangalilie hiyo gari.
Eh.
Nimepaki hapo na sijui kama nimepaki mzuri.
Lakini madam, hii parking ni ya watu wenye wanaenda church.
Eh, si hata mimi naenda church kwani?
Wewe ukiwa umevaa hivyo.
Kwani nimevaaje? Kwani nimevaa vibaya?
Ai. Hizo si mavazi za kwenda kanisa aki mama.
Wewe ni nani kwanza?
Mi ni watchman wa church.
Na sasa watchman ninagusa. Wewe unajua fashion? Unajua fashion ama ni uniform tu? Na ukitoa uniform unavaa mtumba. Wewe hata naona kama hata chakula kungekuwa na chakula ya mtumba ndio ungekuwa unakula.
Ni sawa tu lakini
Na wewe ni watchman tu. Mimi naenda kanisa.
Hizo si mavazi za kanisa. Mi nakwambia tu ukweli, hata kama sijui fashion, hiyo si nguo mzuri ya heshima ya kwenda kwa kanisa.
Kwani naenda kanisa nikaheshimiwe? Mi naenda church kusikia neno la Mungu, na mimi sijawahi ona pastor amefukuza mtu juu ya kuvaa vibaya. Kwanza nyinyi security wale wanaingiaga huko ndani wakiwa wamevaa nguo, mnakuwaga wapi? Hamuwaambii wafae vizuri. Wacha kunisubua. Wewe sijui hata kama ungekuwa na kacheo kadogo hata kakupikia upo zile zinafanya patrol kwa kanisa ungekuwa unashikika.
We, ni sawa madam, ni sawa.
Maringo haina maana. Hujui wewe ni watchman.
Ni sawa madam, we enda tu, hakuna haja tu ya matusi, we enda tu sawa.
Na unajiringi. Lakini kama huyu watchman anaona nimevaa vibaya, mbona niende kanisa hivi? Lakini sijawahi sikia pastor amefukuza mtu kwa kanisa juu ya kuvaa vibaya. Watu wanaendaga hivi na wanaenda kusikia neno la Mungu. Si Biblia inasema kuja vile huko. Lakini kusema kweli, si ni kwenda kukwasa pastor kabisa, hata kukwasa washirika. Ai, inabidi nigeuke, nibadilike. Kama siwezi enda mbele ya baba yangu hivyo. Hii nguo hata si ni za kwenda Koinange tu. Hata labda hata Koinange nikienda hii nahisi naweza fukuzwa. Lakini wewe nitaambia umenitukana. Kwa nini unaniambia ati hii nguo ni ya kwenda Koinange?
Mimi sijakwambia hiyo nguo ni ya kwenda Koinange. Nimekwambia si ya kwenda kanisa.
Mkubwa wenu hii security firm yenu ni ya matusi. Nyinyi ndio mnatusi watu hata wakipita hapo mnaanza kuwatusi.
Ni sawa tu.